Wapendwa, ninawakaribisha katika siku hii ya leo tena kuweza kutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku hii kwa neema, Jumatano iliyo njema sana. Nimechagua Zaburi ile ya 55, nami nitaisoma jinsi ilivyo. E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua, kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu, na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Ee Bwana, waangamize, uzichafue ndimi zao. Maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake. Tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu makaoni mwao na katikati yao. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Mungu atasikia na kuwajibu, ndiye yeye akaaye tangu milele. Mageuzi ya mambo hayawapati hao, kwa hiyo hawamchi Mungu. Amnyosha mkono awadhuru waliopatana naye, amelihalifu agano lake. Kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta. Bali hayo ni panga wazi. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Nawe, e Mungu, utawateremsha walifikirie shimo la uharibifu. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini wewe. Amini. Na tuombe. Mungu wa sifa, Mungu unayesikia malalamiko na maombolezo, Mungu uliye mfalme mkuu, Mungu unayestahili heshima na shukrani zetu, Mungu wa hekima inayopita mipaka ya ufahamu wetu, shuka na Roho wako Mtakatifu kutufundisha mambo yako makuu katika neno hili, katika Zaburi hii. Jina lako na litukuzwe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Wapendwa, Zaburi hii ambayo tumeisoma leo ni zaburi ya kipekee miongoni mwa zaburi ambazo zinapewa jina la Daudi, miongoni mwa zaburi zile karibu 70 ambazo zinapewa utunzi wa Daudi, hii ni mojawapo.
Kwa hiyo ni zaburi ambayo ni ya kipekee sana, na tukumbuke tu mambo machache, na napenda kuyakumbusha haya. Katika Biblia ya Kiebrania, kitabu cha Zaburi ndio kitabu cha mwisho. Baada ya hapo hakuna kitabu kingine. Lakini vile vile hakitokei kama kitabu kimoja na jina hili ambalo tunaliita kama Zaburi, bali kila Zaburi peke yake ilikuwa na jina kulingana na jinsi ambavyo inazungumzia mambo yale ambayo yamo katika Zaburi ile, basi alichukua jina la Zaburi ile. Kwa hiyo hutakuta katika kitabu kile kwamba kuna kusanyiko hili lote, vyote vile viko kule mwisho, lakini ni kusanyiko la nyimbo hizo mbalimbali au mashairi haya mbalimbali. Na kwa Kiebrania vitabu hivi viliitwa Mizmor, ambao baadaye kwa Kiyunani ndio tulipata neno zile Psalmos, au zikiwa nyingi ni Psalmoi, na ambao katika Septuaginta unakuta jina hilo pamoja na majina yanayofuata kama vile Saltare. Na kwa kawaida sasa baadaye katika uchambuzi wake Zaburi hizi zimewekwa katika makundi makubwa matano. Makundi makubwa matano. Vitabu vile 150 vimegawanywa katika makundi makubwa matano au vitabu vitano ambavyo ndio unaona mgao ule hata pia mtiririko ule hata katika Biblia ile ya Kiebrania kama nilivyozungumza. Na hivi vitabu vitano, ukiangalia Zaburi ile ya mwisho ya 150, tunasema ni kama jumlisho, ni jumlisho la sifa kwa ajili ya vitabu hivi vingine vyote. Kwa hiyo kuna wanaotazama Zaburi ya 150 kama jumlisho la zaburi zile zote katika namna ya uandishi. Katika mgawo ule, kwa hiyo basi kuna makundi hayo matano. Katika kitabu cha kwanza kuna zile nyimbo za sifa na utukufu kwa Mungu. Mfano, ukisoma ile Zaburi ya 29 utaona wazi pale. Hatuna muda ule wa kusoma kila kitu, lakini ukiangalia ile utakuta hasa ndio kama inakamata sura hiyo. Lakini kuna zaburi za maombolezo au nyimbo za maombolezo na malalamiko ambazo hii tulioisoma ni inaweza ikawa ni miongoni mwa hizo. Na ukisoma Zaburi ile ya 83 unapata picha ile vizuri. Kuna nyimbo za kifalme, ukisoma Zaburi kwa mfano 45 utaona pale. Nataja hizo, lakini sio kwamba ni hizo tu, bali ukiingia katika makundi ya vitabu vile utaona. Najaribu kutoa mifano ya zaburi ambazo moja kwa moja unaweza ukakamata sura ile inayozungumza. Zipo zaburi za shukrani, ukisoma 138 utaona ile. Kuna zaburi za hekima, ukirudi Zaburi ya 37 utaona. Kwa hiyo kuna mgao huo ambao ndio unaosema nyimbo za sifa, utukufu kwa Mungu, maombolezo au malalamiko, nyimbo za kifalme zinazozungumza juu ya falme mwenyewe, lakini kuna nyimbo za shukrani au mashairi ya shukrani, kuna nyimbo za hekima. Zote hizo ndio utaona kwamba zinatengeneza vitabu vile au sura ile ya vitabu vile vitano vya Zaburi zile 150 jinsi zinavyogawanywa. Kwa kawaida Zaburi ni kitabu cha kipekee sana. Zaburi zinaongea juu ya maisha halisi yaliyowakuta watu na ambayo yanaweza kuwa ni kioo cha mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha halisi na mambo mbalimbali. Tumekuwa na desturi ile katika familia ya Patmo kusoma Zaburi kila siku. Halikufanywa lile tu kama pambo pambo, na labda wakati mwingine hata tukienda kanisani unakuta Zaburi zinasomwa, watu hawatafakari na kuelewa kwa nini kuna nafasi ya kipekee kwa Zaburi. Ni kwa sababu Zaburi ina nafasi ya kipekee sana katika kuongea na maisha yetu. Kuna wanaosema kwamba katika Zaburi hizi 150 kila mtu kila wakati anakutana na zaburi moja. Kama tungekuwa wasomaji wa Zaburi, tungekutana na hali zetu kule, ndio maana yake. Tungekutana na hali zetu katika zaburi hizo, na Kwa hiyo basi tungekuta maisha halisi. Zaburi zinaongea juu ya maisha halisi ambayo watu wamekutana nayo, na kwa hiyo zina umuhimu mkubwa sana, na hata tunapozisoma sisi kila siku katika familia hii ya Patmo tunazisoma kwa sababu tunakusudia watu wakutane na hali zao kwa kusoma juu ya wale waliotutangulia na kukutana na hali hizo, na jinsi ambavyo katika kukutana nazo walijifunza kuweka mioyo yao katika kumtegemea Mungu kama msaada wao. Zaburi hii ya 55 ambayo tumeisoma leo hivi ni miongoni mwa zaburi hizo ambazo zinasema mambo makubwa sana, na nina hakika kwamba wapo wengi ambao wanapoisoma zaburi hii kwa umakini wanajiona ama katika mstari fulani au katika mistari fulani kwa namna moja au nyingine. Na tunapojiona hapa tunapata pia picha ya mtunzi na mwimbaji wa shairi hili au wimbo huu na hali yake aliyokutana nayo, na kutoka hapo tunajifunza kwamba katika kukutana na hali ile yeye alichukua hatua zipi ili kuweza kuvuka. Zaburi hii kwa mtazamo wa msomaji yoyote wa kawaida anaweza kugundua kwamba ni miongoni mwa zaburi zile za malalamiko. Ni zaburi zile za malalamiko. Tunamkuta mwandishi, na hii imepewa jina la Daudi, kwamba Daudi ndiye mtunzi. Ni malalamiko ya Daudi haya juu ya hali halisi, lakini ndani yake kwetu sisi tunaposoma tunaweza tukapata picha, lugha ya picha ambayo inaweza kuwa mfano kwetu sisi jinsi gani ya kwenda na hali zetu. Kwa hiyo zaburi hii ni zaburi ya Daudi, ni zaburi ya malalamiko. Unaweza ukaipa jina la maombolezo. Mara nyingi katika ibada zetu tumependa sana kuwa na nyimbo za sifa na kuabudu, lakini tunasahau kipengele muhimu sana. Kuna nyimbo za malalamiko na maombolezo ambazo zina nafasi kubwa sana. Ukisoma vifungu vingi hivi katika eneo hili la kitabu cha pili na hata katika aina nyingine za Zaburi, unakuta kwamba kuna mistari inaingia ingia hapa na pale ambayo kwa ujumla wake ni kama nyimbo za malalamiko au nyimbo za maombolezo. Kwa hiyo maisha na ibada ni pamoja na nyimbo za maombolezo na malalamiko, sio sifa na kuabudu tu. Ipo nafasi kubwa sana katika maisha yetu kwa ajili ya maombolezo, lakini kwa sababu tunapenda vitu vizuri, ndio tunakimbilia nyimbo za sifa na tunajisahau hali ya maombolezo iliyoko ndani yetu na malalamiko ambayo yamejaa katika mioyo yetu, ambayo kiukweli katika maisha yetu ndio hayo yana nafasi kubwa, na ndio hayo ambayo tungeyanyanyua mbele za kiti cha enzi cha Mungu wetu na kuzungumzana naye. Maombolezo au malalamiko haya yanabeba hali zetu halisi, magonjwa yetu, machungu yetu, kuonewa kwetu, mambo mbalimbali ambayo familia zetu nakutana nazo za kuumiza, misiba yetu. Haya yote katika hali zetu zote za kuona kushindwa na kuzidiwa zinabebwa katika zaburi hizi za maombolezo au za malalamiko, ambapo kwa ukweli hakuna mtu ambaye hakutani na hali za jinsi hiyo. Sasa katika zaburi hii labda tuanze na swali moja ambalo Daudi anatufikirisha. Je, umewahi kusalitiwa? Umewahi kusalitiwa? Ndugu zangu, hali ya kusalitiwa ni hali ambayo tunakutana nayo sisi sote katika maisha yetu kwa njia moja au nyingine na kwa viwango tofauti. Na tunasalitiwa au tunasalitiana katika maeneo mbalimbali ya maisha kulingana na jinsi mahusiano yalivyojengeka, kwa sababu usaliti unakuja katika hali ya mahusiano. Usaliti unakuja katika hali ya Mahusiano. Ikiwa hujui kusalitiwa, basi hujui kuhusiana na hujawahi kuhusiana. Hujawahi kuwa na rafiki, hujawahi kuwa na mchumba, hujawahi kuwa katika ndoa, hujawahi kuwa na ndugu, yani wala hujawahi kuwa na mwenzako unayefanya naye kazi au biashara au kitu chochote. Mahusiano yalipo na jinsi yanavyokuwa na nguvu na yanavyokuwa na vipengele vya manufaa na vivutio vingi, ndipo usaliti unapokuwa mkubwa sana kwa kawaida. Sasa labda mtu tu anayejifungia, anaishi peke yake, hana mahusiano na watu wengine kwa namna moja au nyingine, katika kazi, katika biashara, katika nyumba, familia, katika urafiki wa namna yoyote ile na vinginevyo vya namna hiyo, huyo anaweza akasema hajui kusalitiwa ni kitu gani. Lakini vinginevyo, kama nilivyosema, usaliti unakuja katika viwango tofauti kulingana na mahali tunapokutana navyo, kulingana na kiwango cha mahusiano kilichopo. Usaliti una nguvu, unaumiza kwa nguvu zaidi pale ambapo uhusiano ulikuwa na nguvu sana. Katika ndoa, mke na mume, mmoja anaposaliti maumivu yake ni makubwa, kwa sababu pana kiwango kikubwa cha upendo na kuaminiana. Na usaliti ni kwenda kinyume na hayo. Usaliti ni kwenda kinyume na hayo. Na mwandishi wa Zaburi hii anasema yeye si kwamba alisalitiwa na watu wa mbali, hilo wala lisingemshughulisha wala asingeona kwamba ni kitu, lakini mtu ambaye alifahamiana naye kabisa, mtu ambaye hata waliingia wote katika nyumba ya Bwana na kutembea katikati ya watu wa Mungu, mtu wa karibu kabisa kabisa kwake, ndiye mtu ambaye alikuja kumsaliti. Unaweza ukaona picha ile ambayo Daudi anajaribu kuivuta na kuileta na kutuonyesha jinsi nguvu ya usaliti inavyokuwa kubwa pale tunaposalitiwa na watu ambao wamekuwa wa karibu kabisa. Katika mstari ule wa 12 anasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Unajua adui yako akikutukana hakuna cha ajabu. Tunasema kwamba hakuna jipya, maana si adui. Kwa hiyo adui anapokufanyia kitu hatuwezi kukiita usaliti, maana adui hawezi kukusaliti. Uadui wenyewe ni lugha ya usaliti. Kwa hiyo yeye anasema, yeye mtu ambaye aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Kama angekuwa ni mtu ambaye namjua ni adui, ukiona kwamba adui anakukaribia, njia rahisi sana kuliko zote ni kujificha, usikutane naye, ili upone na maneno yake, ili upone na maangamizi yake. Yeye anasema bali ni wewe mtu mwenzangu. Sasa pasikilize hapo. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, niliyejuana nawe sana. Unaweza ukaona anakaza haya ili uweze kuona ile nguvu ya usaliti. Nguvu ya usaliti katika moyo wa mtu anayesalitiwa na rafiki aliyekuwa wa karibu. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Kwa hiyo hata katika kuonekana kwao walionekana wako wote marafiki. Kwa hiyo katika usaliti unafanywa na mtu ambaye ni wa karibu sana, ndio. Na jinsi ukaribu ule ulivyo mkubwa, ndivyo nguvu ya maumivu ya usaliti inavyozidi kuwa kubwa. Na tunaweza kwa hiyo basi tukawa na uzoefu wa uchungu wa usaliti katika viwango tofauti kulingana na ni nani aliyetusaliti na katusaliti katika mambo gani. Kuna mambo mengine ni madogo ya kusaliti kanapita tu, unasema bwana basi tangu leo tusini hii tusiwasiliane. Lakini lingine katika mambo mengine unapofanyiwa usaliti wake unakaa sana na hata ufumbuzi wake unachukua muda mrefu. Na katika Zaburi hii ndivyo tunavyomuona Daudi, na ndivyo hasa picha halisi ilivyo wakati mwingine tunapoona kwamba tumesalitiwa. Katika Zaburi hii wafafanuzi wengi wana dhani kwamba iliandikwa kulingana na usaliti ule wa Jonathan mtoto wake Daudi. Wakati Jonathan alipomsaliti baba yake na kutaka kumnyang'anya ufalme kwa nguvu, kwa hila. Na ndio maana tunaona nguvu ile ya kilio cha Daudi katika Zaburi hii. Japo wengine wanasema kwamba unapokuja kufuatilia hadithi ile, wakati majeshi ya Daudi yamepata nguvu na kuwakamata wasaliti wale, Daudi jambo la kwanza kuuliza ni ikiwa kijana Jonathan alikuwa hai. Kwa hiyo wanasema isingewezekana basi Daudi huyu huyu aseme kwamba kama ilivyo katika mstari wa 15 wa Zaburi hii, mauti na iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu umakaoni mwao na katikati yao. Na kwa mstari huu kuna wanaosema isingewezekana tena awe ni Daudi ambaye asingependa hata Jonathan afe katika tukio lile. Lakini kiukweli bado kuna nguvu kubwa ya kuona kwamba Zaburi hii inahusiana sana na tukio lile kubwa, tukio gumu sana ambalo lilimpata Mfalme Daudi katika siku zake za mwisho. Pamoja na unyoofu wake na kuwa rafiki wa karibu na Mungu, lakini alipata usaliti ule. Tunajifunza mambo mengi katika maisha yetu. Daudi alipatwa na jambo hili katika uzee ambapo hata nguvu zimepungua, ndipo likaja jambo hili gumu. Na wengi katika wafafanuzi nikiwemo na mimi, ndio ninasema kwamba lilikuwa ndio jaribu kubwa la mwisho la Daudi kuonyesha kwamba angelitatua vipi hili. Daudi angeweza kuagiza majeshi tu na kusema kwamba wale watu wote wawe na vitu vya jinsi hiyo kwa mara moja na kuchafua kabisa hali ya hewa, lakini hakufanya hivyo. Daudi alifanya nini katika usaliti huu? Na hapa ndio jambo kubwa ambalo na kwetu inafaa tujifunze. Anaifungua Zaburi hii kwa maneno ya imani kubwa. E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua. Na katika mstari ule wa 17, jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Ndugu zangu, niliposema kwamba Zaburi inazungumza au zinazungumza na maisha yetu, mfano wake ni huu. Mara nyingi tunapoingia katika shida kubwa, matatizo makubwa, iwe ni usaliti mkubwa kama huu ambao Daudi amefanyiwa, au ni usaliti unaokutana nao wewe kwenye maisha yako kwa ajili ya hali zozote, marafiki, ndugu, mwenzi katika ndoa, watoto katika familia, yani vyovyote vile unavyokutana navyo, au magumu yoyote wanaokusababishia watu, iwe ni hivyo au iwe ni katika shida nyingine kubwa, shida kubwa ambayo inaubomoa moyo wako na kukuletea maumivu katika hali zote, iwe ni ugonjwa na mahangaiko ya wawe yoyote, katika tabu ziwazo zozote, unapokuwa katika hali hizo na kulalama kwa kiwango cha juu, swali kubwa ni kwamba unakwenda wapi? Unakimbilia wapi? Kama nilivyosema, tunapokuwa katika taabu za jinsi hiyo, si jambo jepesi, si rahisi sana kukumbuka mahali pazuri pa kupata msaada kama vile kukimbia kwa Mungu. Tunapokutana na hali za jinsi hiyo, mara nyingi tunakimbilia kutazama uwezo na nguvu zetu ili kuweza kumbomoa adui kwa kiwango cha juu sana. Tunajitahidi sana kwa njia zetu zote kuona kwamba tunaingia katika mapambano.
Mapambano ya kuweza kumshinda adui kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu, na ndipo hapo silaha zote zilizopo zinachukuliwa, silaha za kimwili na za kidunia, kuona kwamba tunambomoa yule aliyetusaliti, tunambomoa yule aliyetujeruhi, tunambomoa yule aliyetuumiza, tunataka kumjeruhi na kummaliza. Vita hivyo ni vita vyako, unapigana mwenyewe. Lakini pale ambapo tunategemea na tunaweka tegemeo letu kwa Mungu, vita vinakuwa vya Bwana. Na ndicho kitu ambacho Mfalme Daudi katika wimbo huu anatukumbusha. Yeye alipoona yale yote yametokea. Tena wakati mwingine tunajua kabisa kabisa kwamba hatuna nguvu hata uwezo, maana maadui wametuzidi nguvu, lakini bado tunataka kuonyesha kwamba tuna nguvu na tunaweza kupambana. Haiwezekani. Ninataka kukuhakikishia kwamba kuna mambo makubwa ambayo tunajifunza kutoka kwa Daudi katika somo hili, na hayo mambo hayo yanafanya kazi. Njia hiyo inafanya kazi, inafanya kazi vizuri tu kuliko njia nyingine zozote. Asisemi kwamba tusiwe waangalifu tunapokuwa katika hali kama hizo, maana anayekusaliti anautaka uhai wako. Kwa hiyo kuwa mwangalifu ni jambo zuri, lakini vile vile chochote kinachopiga katika maisha yako, ikiwa ni afya, ikiwa ni vinginevyo vyovyote, vinautaka uhai wako pia. Kwa hiyo lazima kuwa mwangalifu na kuchukua tahadhari zote na njia zote tunazoweza ili kuona kwamba tunasimama. Lakini la kwanza lililo kubwa sana ni hili Daudi alilofunuliwa, kumkimbilia Mungu. Kumkimbilia Mungu na kumlilia yeye. E Mungu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Tazama jambo la ajabu, nikuombapo rehema, niombapo kupatanishwa na kuwekwa karibu na wewe, nikuombapo Mungu kwamba wewe uwe ndiwe kimbilio langu, unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua. Lugha inayoonyesha kwamba bila shaka kabla ya wazo hili la kukimbia kwa Bwana, kurejea kwa Bwana, kumjia, aliingia katika kutangatanga kama jinsi ambavyo wengi wetu tunafanya tunapokutana na hali hizo, hali za kuumiza, hali za kutesa, hali ambazo zina hakika zinaudai uhai wetu kwa njia moja au nyingine. Tunaingia katika kutangatanga na kulalama, lakini tunatangatanga wenyewe na kulalama, na wakati huo tukiwa tumemsahau Mungu. Daudi anatupa nguvu ya kurejea kwa Mungu na kumlilia Mungu katika sala na maombi yetu, kwamba Bwana asijifiche, atokee kwetu na rehema zake, akiturehemu sisi na kutuunga na yeye mwenyewe katika hali hizo. Ni maombi ya ajabu sana. Lakini jambo la pili katika mstari ule wa 17 anaweka mfano na picha, lugha ya picha pale, jinsi ya kulalama. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Picha unayoipata hapa ni kwamba wakati mwingine tunakamatana na Mungu ili kuweza kutoka, lazima tukamatane na Mungu katika maombi. Ile ya kusema kwamba jioni, asubuhi, adhuhuri ni picha ya kutokuwa na ukomo, endless struggle, mapambano yasiyo na mwisho mpaka tabu iondoke. Mara nyingi tumependa sana kuomba mara moja na tukiamka basi tuwe tumepata. Lakini hata mitume wametufundisha dumuni katika kuomba, na Bwana Yesu mwenyewe akisema ombeni bila kukoma. Kuomba sio kitu cha mara moja, ni kitu cha kung'ang'ana, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Na picha hii anayoileta Daudi ni lugha ya picha, ninasema jioni, asubuhi na adhuhuri, na iwe hivyo kwa jinsi unavyoipanga siku yako, lakini kwa maana ya kwamba pasipo ukomo mpaka pale Bwana atakapokurehemu. Pasipo ukomo mpaka pale Bwana atakapokurehemu, mpaka pale utakapoona Bwana amejibu, Maana si mwanzoni pale anasema, E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu, unisikilize na kunijibu. Kama vile nilivyotumia muda mrefu katika kutangatanga na kulalama, ninakuomba vile vile sasa katika muda huu ninaoutumia kwa kukulilia na kukuomba unisikilize, na sitanyamaza mpaka pale utakaponirehemu, mpaka pale nitakapojua kwamba Bwana amenipa kibali na ameniunga naye mwenyewe. Na hii ndiyo hali ambayo tunaitwa katika hali zote ngumu, hali za kutishia maisha yetu, hali za kutishia uwepo wetu na uhai wetu, katika machungu yote, katika maumivu yote, katika tabu zote na mahangaiko ya kila namna, katika usaliti wa kila namna, ambapo tunaona maisha yetu wenyewe pia yametusaliti, nafsi zetu wakati mwingine pia tunajihisi kwamba zimetusaliti au sisi tumesaliti nafsi zetu. Katika hali hizo zote tumuombe Mungu kurejea kwake ili kutaka rehema, ili kuomba rehema, na tung'ang'ane pasipo kuacha mpaka Bwana atakapojibu. Unapolipokea jibu la Bwana ndipo unajua kwamba hili Bwana amelisikia na amekomesha kutangatanga kwangu na kulalamika kwangu na kuugua kwangu. Usiache kuomba mpaka uone umepata. Kwa hiyo kuomba sio kitu cha mara moja cha kupitia tu, au kudanganywa kuambiwa kwamba ukipita na kukanyaga mafuta ukishavuka upande ule kule, basi wewe umekwisha kupokea. Kweli tunapoanza kuomba, tangu siku tunapoanza tunajua tumepokea na yote ni yetu kama Bwana Yesu alivyotufundisha. Lakini ombeni bila kukoma, bisheni mpaka milango ifunguke. Mwiteni Baba. Na Daudi anatupa sura hii ya kuomba: jioni, asubuhi, adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Kwa hakika Bwana atasikia. Kwa hakika Bwana atasikia. Kuna mengine utaomba kwa muda mfupi amekupa, na kuna mengine anatembea na wewe ili pia katika safari hiyo iwe ya kuimarisha imani yako na kujua kwamba yupo na anatenda. Na kuna mahali pengine atashughulika na adui zako akikulinda wewe, halafu ndipo anarudi na kukupa jibu la kile unachokiomba. Lakini kwanza atakupa ulinzi na kushughulika na wale adui zako, na hatimaye atakuja kukupa. Inahitaji muda na nafasi. Na Daudi aliyajua haya, na sisi na tuimbe pamoja na Daudi na kukumbushwa mambo haya katika tabu ziwazo zozote, usaliti wao wowote, mahangaiko ya wayo yoyote, tusisahau jambo hili. Kimbilio letu liwe ni kwa Mungu, na kuimba pamoja na Daudi: E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu, nimetangatanga nikilalama na kuugua. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, nawe utaisikia sauti yangu. Utaniokoa nafsi yangu iwe salama, na tena asiweze kunikaribia mtu. Maana wanaoshindana nami walikuwa wengi, lakini kwa uwezo wako Mungu wameweza kushindwa. Amini.